Kama unakumbuka pia siku za hivi karibuni msanii Roma Mkatoliki kupitia peji yake ya Twitter alitweet pale na kuachiana wasanii wa zamani ambao wameamua kurudi kwenye game ya muziki na kusema kwamba muziki wa sasa hivi sio mzuri ama haufanyi vizuri kama muziki wa zamani. Sasa Roma Mkatoliki akaamua kuwatolea uvivu hawa wasanii wa zamani ambao wameamua kurudi sasa kwenye muziki, lakini wamerudi huku wakidis kwamba muziki wa sasa hivi haufanani na ule wa zamani ambao walikuwa wanafanya wao kipindi kile. So Roma aliwachiana sana wasanii wa namna hii. Sasa mzee wetu Suma Mnazaleti wala kuamua kumwacha Roma hivi hivi, aliamua kumdisi sana kwenye mitandao ya kijamii na kumchana kuhusiana na kile ambacho Roma alikisema. Sasa tumsikilize hapa mwenyewe Suma Mnazaleti akizungumza kuhusiana na huo mchongo.
Mi sio kwamba sikubaliani na Roma. Sio kwamba sikubaliani na Roma. Roma ni moja ya marafiki tuliokutana kwenye tasnia hii ya mziki, kwa sababu tukutoka pamoja mtaani. So tulikutana na nafikiri Mungu alitufanikisha pia 2015 tulifanya nyimbo Mnazaleti Mkatoliki. Mimi na Roma alifanya Mesen Selekta. Wasanii wamekuwa wengi mpaka wananchi wanapagawa na media zina ubaguzi, huyu wa kwetu anabagua huku Nazareti huku Katoliki, yeah. Na mashabiki washaminishwa show apati ya yuko hiti bongo show za makampuni, kuna watu ndo watoaji huku Nazareti huku Katoliki, yeah. So kwa namna moja au nyingine, mimi namuitaga Baba Mwadide. Baba Mwadide ni mwanangu, hatuna utofauti, ila yale maoni yalivyotoka na mimi nikatoa maoni yangu pia. Hakukuwa na ugomvi, nikatoa maoni yangu ya kwamba bwana Roma amekuwa mchambaji Twitter, amekuwa mchambaji kwenye peji zake Insta, amekuwa mtu wa maneno mengi, vitu vingi, vipengele vimekuwa vingi tofauti na alivyokuwa zamani. Zamani miaka ile ambayo Roma hajaenda Marekani. Kwa hiyo nikatoa na mimi maoni yangu kama yeye alivyotoa maoni yake, na mimi nikatoa ya kwangu kwamba kama kuna vitu Roma haviendi sawa Marekani huko aliko, arudi Bongo afanye mziki. Watanzania wanamuhitaji, wanaamini juu ya kipaji chake. Lakini nikatoa maoni mengine, kama ameona mziki pia hataki kutoa nyimbo, basi zile peji azigeuze ziwe peji za udaku kama Roma michambo, Roma nini na vitu vingine. Haikuwa mbaya, na mimi alikuwa ni maoni yangu. So lakini nashukuru Mungu pia maoni yangu watu wakayapokea wanavyoyapokea, kwa sababu pia ni maoni yangu, sio ya kwao. So na mimi sikujali hilo. Nimeona Roma akaachia pia ngoma. Baada ya pale nimeona Amsha Amsha kaachia ngoma, lakini nikisikiliza ngoma kwa ukubwa nikiwa nimetulia, naona ameachia ngoma ya lawama, kwa sababu kuna maisha baada ya trending. Sijui unanielewa? Kuna maisha baada ya trending. Nikisikiliza ngoma ya Roma naona anakaa trending ndio namba moja, lakini lawama alizoziacha kwenye maisha yake kwenda mbele huko mbeleni ni kubwa kuliko trending. Nadhani trending ni kitu kidogo sana. Alitakiwa Roma, watu wamemhitaji, arudi ajitafakari, aangalie, afanye vitu. Lakini ukisikiliza nyimbo ya Roma unaona ni mwanadamu ambaye ameamua kujitafutia matatizo aidha yasiyokuwa ya lazima kwa sababu ya sifa za muda mfupi. Amekaa trending. So baada ya trending nini kinafata? Unachaguaje andazi mbele ya Chama cha Mapinduzi? Serious, wazazi wetu wote wametoka TANU, wamekuja na Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wako pale. Mimi mwenyewe ni mtu wa Chama cha Mapinduzi pia CCM. So unachaguaje andazi? Yani kwa akili ya kawaida tu ya kibinadamu, kama sio usela au uhuni uliopitiliza, ni kukosa heshima, ni kukosa heshima. Lazima tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli, ni kukosa heshima. Huwezi kuchagua andazi mbele ya Chama cha Mapinduzi. Au vipi bwana? Bora hata angesema nachagua Ukawa, nachagua Chadema, nachagua Kafu. Umeona bwana, nachagua NCCR Mageuzi, namchagua Mbatia, namchagua nani, AST Tokabwe. Unachagua andazi. Yani ni kiwango cha mwisho cha dharau. Kwa hiyo sikutarajia kusikia anarudi kwa hali ile. Nchi inaenda vizuri, miradi inaendelea, reli inafanya vizuri, mama anaupiga mwingi. Watanzania sisi ndo tuko Bongo. Sasa nashangaa yeye yuko Marekani anatuletea vitu vingi, anatuchanganya na sisi, anataka kututoa kwenye mifumo, tuanze kuona serikali yetu haifanyi kitu chochote, wakati serikali inapambana na mama anapambana, tunaona vitu vinaenda.